Habari jamani, nilikuwa nipo kwenye kibarua changu hiki cha kujishikiza cha masaa 5 kwa siku, ambapo kinaniingizia kama kwenye dola 200 mpaka 250 kwa masaa yangu tu 5 ninayofanya. Kama hapa naenda kudrop hii package kwa mteja ya Dunkin' Donuts, hizi ni breakfast. Na drop tu. Alafu basi napata hela yangu inasoma dola 20 kila package moja. Hapo utaona mteja nimkabidhi, au nikiacha tu hapa mlangoni hivyo, afu mwenyewe akifungua hapa ataiona kama pale mnaona nilivyoacha. Nashuka chini, naendelea na kazi zingine kama kawaida. Kuna kazi nyingine hapa imeingia tayari, naenda nachukua napeleka sehemu nyingine, nyumba nyingine. Kila package moja dola 20. Kwa hiyo kwa siku kufanya package zako 20 tu una zaidi ya dola 300. Dola 300, yes. Alafu pia nataka niongelee kitu kimoja. Kuna comment moja imenisikitisha sana, imenisikitisha mno. Yaani imenisikitisha mno. Mimi nafanya hii kazi ni miaka mingi sana. Kuna watu bado hata hawanijui vizuri, wameniona tu YouTube na vitu kama hizo, lakini wanaongea vitu wasivyovijua. Kuna mtu kasema, visa zinatolewa na embassy tu peke yake. Yes, tunafahamu visa zinatolewa na embassy, na ndio maana sisi tunachokifanya sio kama tunakupa tu eti visa mkaratasi, haya visa yako hiyo hapo hiyo. Hamna visa kama hiyo. Hamna visa kama hiyo, ni uongo. Sisi tunachokifanya tunaandaa document. Tukishamaliza kuandaa document zote zikishaandaliwa, tunakuja tunajaza fomu ya embassy, tunaweka appointment ambayo utaenda kufanya interview, ndio utapata visa embassy watakugaia. Ukishafanya interview, ushaelewa? So kama labda sisi tu from nowhere tunakupa tu karatasi la visa, hapana, hamna kitu kama hicho. Tunakuwekea appointment, baadaye tukishamaliza kuandaa document, utafanya interview, utapata visa yako vizuri tu, kila kitu kitaenda vizuri. Ushaona? Na ndio maana tunachokifanya, kwa sababu visa ni document. Kama document zako zikiwa hazijitoshelezi, huwezi kupata visa. Lakini document zikijitosheleza, unapata visa. Kwa hiyo sisi tunaandaa document kuhakikisha document zina ujazo wa kutosha za wewe kukupatisha visa, usifeli. Ndio kitu ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa uhakika na uaminifu mkubwa jamani. Hata msiogope wala watu wanaongea ongea vibaya kwamba hao wanaweza kaa ni matapeli hivi vile. Sisi sio matapeli. Na wala sisi hatukupi visa eti kwamba tunachukua passport yako afu tunakubandikia visa. Hapana, ubalozi ndio atakubandikia. Sisi tunaandaa document kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Basi. Ushaona? Na pia tuna uwezo kukusaidia kukupokea kama ukiwa huna sehemu ya kupokelewa, huna mtu wa kukupokea, sisi tunakusaidia kukupokea. Ndio kitu ambacho tunachokifanya. Tunaandaa document vizuri, tukimaliza kuandaa document zote, na pia tunatumia hela kuandaa document. Tunatumia pesa nyingi sana kuandaa document. Tukimaliza kuandaa document zote, tunaweka interview embassy, utaenda utafanya interview yako na tutakufundisha maswali yote jinsi ya kujibu kila kitu. Utapewa visa, kila kitu kitaenda vizuri basi. Sasa mtu from nowhere anakuja kucomment eti, bwana waongo, itakuwa visa unakubandikia tu kwenye passport wako tu. Ni uongo. Sisi tulikwambia tunabandika visa kwenye passport? No. Utaenda kufanya interview ndio utapata visa vizuri, tuna kila kitu kitaenda vizuri. Basi ndio hivyo basi. Sasa hivi kumekucha asubuhi. Nipo kwenye hichi kibarua changu hichi kama nilivyowaambia, ambacho nakifanya cha part time tu. Yaani na enjoy, anaendesha tu baskeli hapa, naleta package kwenye majengo tu kama haya au chakula kwenye majengo kama hayo, lakini malipo yangu kila package moja nachukua dola 20, dola sometime mpaka dola 30, au kama siku zile mbaya mbaya zile za mvua zile mpaka dola 50 kila package moja. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza hata dola 1000 kwa siku, una uwezo wa kutengeneza. Amini usiamini. Na sio lazima ufanye na baskeli tu. Mimi napenda kufanya na baskeli kwa sababu mimi ni bike guy, napenda kuendesha bike. Lakini unaweza kutembea kwa miguu au ukafanya na gari. Japokuwa kufanya na gari sio vizuri kutokana ni traffic nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kufanya na bike hivi au ufanye tu utembee kwa miguu, uwe kama vile mtu wa kutembea kwa miguu. Unapata pesa yako, maisha yanaenda vizuri. Tuna kazi zipo nyingi, yani fursa zipo nyingi mno, yani mtakimbia nyinyi tu. Fursa zipo nyingi, afu pia hamna mambo ya kusimamiwa, sijui bosi, sijui nini, hamna. Yani unaweza ukawa unafanya kazi mwenyewe, wewe ndo bosi, kila kitu unafanya mwenyewe kama hivi ninavyofanya mimi, sisimamiwi na bosi, sisimamiwi na mtu yoyote. Na pesa nyingi napata. Wewe unafikiri dola 200 kwa siku kutengeneza nyumbani shilingi ngapi? Au kutengeneza tu dola 150 tuseme. Shilingi ngapi nyumbani kwa siku? Hela nyingi Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, njoni tuwasaidie na naomba mniamini tufanye kazi. Nawatakia asubuhi njema. Nitachukua video zingine baadaye baadaye huku nikiwa naendelea kufanya kazi.